Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya tano ya Microsoft PowerPoint, na leo tutajifunza sehemu ya presentation view au view. Hii sehemu ya presentation view inapatikana kwa juu kabisa kwenye menu bar, sehemu iliyoandikwa view. Utakuja uta left click sehemu iliyoandikwa view na unaweza ukaona sehemu kushoto kwako huku sehemu imeandikwa presentation view. Leo ndo tutajifunza hii sehemu ya presentation view. Pia tutaangalia namna ya kuweka ruler, namna ya kuweka grid lines, zote hizi tutajifunza sehemu ya view. Pia tutajifunza namna ya kuzoom, tunaweza tukaizoom tukaongeza ukubwa wake au tukasema ifit kwenye window yetu hii ambayo iliyopo. Pia tunajifunza sehemu ya kuweka rangi au muonekano, hizi rangi hizi color ambazo tutazitumia kwenye presentation yetu. Sasa tukianza kabisa na sehemu ya view, hapa kushoto kwako huku kuna sehemu ya normal view, kuna sehemu ya slide sorter, kuna sehemu ya notes page, lakini kuna sehemu ya slide show. Sasa tukianza na sehemu ya normal view ambayo ni muonekano wa kawaida. Sasa huu muonekano wa kawaida huu ni kama huu unavyoweza kuuona hapa mbele yako huu. Huu ndio muonekano wa kawaida au tunasema normal view. Muonekano wa kawaida huu una kazi gani? Muonekano wa kawaida unakusaidia wewe kuweka vitu ambavyo unataka kupresent. Kwa hiyo ili uweze kuingiza vitu vyovyote kwenye slide yako ni lazima uwe kwenye normal view, ndipo hapo utakapoweza kuandika sasa au kuweka picha, lakini vyovyote hivyo utavifanya ukiwa kwenye normal view. Pia tuna sehemu inaitwa slide sorter. Hii slide sorter hii inatuwezesha sasa kuweza kupanga slide zetu. Ukija hapo uta left click na utaona tayari slide zako zimekaa kwenye view inayoitwa slide sorter. Hii slide sorter inatuwezesha kupanga slide zetu. Kwa mfano tunataka labda slide ya sita ije kuwa slide ya kwanza au ya kwanza ije kuwa slide ya nne. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye slide sorter ndio inatuwezesha. Kwa mfano naweza nikachukua slide ya sita, na namna ya uchukuaji au ya upangaji uta left click kwenye slide husika unayohitaji, usiachie, yaani usiachie sehemu hiyo ambapo ume left click, yaani unapo left click kwenye button pale uiendelee kuibonyeza hivyo hivyo button yako usiachie, na unaweza ukavuta sehemu unayotaka. Kwa mfano nataka nihamishe slide ya sita ije kuwa slide ya kwanza, kisha nakuja nita left click hapo siachii, nitasogeza. Kama unavyoona ukisogeza hapo utaona kuna mstari fulani hivi wa rangi ya njano au tunasema yellowish color, na nikirudisha hapo utaona tena huo mstari unakuja. Huu mstari unaashiria kwamba hapo ndo slide yako itakapokaa. Kwa mfano nikitaka ikae hapa, namaanisha nikiachia hapa slide yangu itakaa hapa, lakini nimesema nataka slide yangu iwe ya kwanza, maisha nitahakikisha huu mstari wangu huu umekuwa wa kwanza kabisa hapa, na ukiachia utaona sasa slide yetu ya sita imekuwa slide ya kwanza. Hivyo hivyo nikitaka slide yangu ya pili ije kuwa slide ya nne, inamaanisha nita left click siachii na nitasogeza mpaka sehemu ya tatu. Sasa hii ya tatu inayofuata inatakiwa ya nne, na hii slide yangu ndio nimesema ije kuwa ya nne. Kwa hiyo nitaachia hapa na slide yangu itakuwa tayari, kama unavyoweza kuona itakuwa slide ya nne. Lakini pia tunapokuwa kwenye sehemu ya slide zote inatuwezesha kuweza kufuta slide zetu kwa pamoja. Unaweza ukawa una slide labda hata tano unataka uzifute kwa pamoja. Utakachotakiwa kufanya ni kuzichagua sasa slide unazotaka kufuta. Kwa mfano nataka nifute slide ya sita pamoja na slide ya tano. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitakayoifanya ni kuselect. Nitakuja slide ya tano nitaselect, alafu nitarudi kwenye keyboard yangu. Sehemu ya keyboard kuna button imeandikwa Control CTRL. Kwa hiyo utakuja utaibonyeza hiyo, utaenda kwenye slide inayofuata uta left click na yenyewe utaona tayari hizi zina rangi ya njano, inamaanisha umezichagua. Alafu uta right click kwenye mouse yako, uta right click, itatokea kibox ambacho kitakuwa kina option ya kufuta slide zako. Kwa hiyo ukiklik sehemu ya delete slide tayari utakuwa umeziondoa slide zako. Kwa hiyo tumeondoa slide ya tano na ya sita na tumebakiwa na slide nne. Kwa hiyo hii ni sehemu inapatikana sehemu ya slide zote, ndio unaweza ukafanya hivyo vitu. Pia tuna sehemu ya notes page. Sehemu ya notes page hii inatuwezesha kuongeza maelezo ya ziada kwenye slide zetu. Kwa mfano unaweza ukawa umeorodhesha vitu kwenye slide unataka uvipe maelezo ya ziada. Kwa mfano kwenye generation of computer vitu vimeorodheshwa tu lakini havina maelezo ya kujitosheleza. Kwa hiyo unaweza ukaja ukakliki slide yako ya generation of computer, ukaja sehemu ya notes page na ukaona saa ile slide yako imekuja, lakini chini hapa imekuletea sehemu ambayo unaweza ukaongeza maelezo yako ya ziada unayotaka kuweka. Hivyo vyote unaweza ukavifanya ukiwa kwenye notes page. Kwa hiyo notes page inakuwezesha kuongeza maelezo ya ziada ambayo utatumia wakati wa presentation. Lakini tukirudi kwenye slide show hii slide show ni kama ile ya kawaida ambayo tulijifunza kwenye slide show, ambayo slide show ya hapa hii inaanzia from beginning. Kwa hiyo labda umeongeza maelezo yako au umekuta slide zako unataka kuona, utakuja sehemu ya slide show hii na ukibonyeza utaona tayari unaweza sasa ukapresent kazi yako au ukaona kazi yako ikiwa kwenye presentation itakuwa na muonekano upi. Lakini tukirudi kwenye slide sorter hapo, Tuna sehemu ya color hapa. Hii sehemu ya color, kwa mfano unaweza ukaona sasa hivi kwenye theme ambayo tumeitumia hii ni theme ya color, ina rangi kama damu ya mzee hivi na njano na weusi, lakini tunaweza tukaja hapa tukasema tutumie grayscale. Grayscale hii inamaanisha inakuwa ina black and white sana sana. Kwa hiyo ukija ukaklik hapo utaona slide zangu tayari zimekuwa ni black and white. Lakini ukitaka urudi sasa kwenye presentation ambayo itakuwa ina color, utarudi sehemu ya color hapa na utaona slide zako tayari zimerudi kuwa na rangi. Utarudi sehemu ya view tena, unaweza ukasema pure black and white, unataka tu pure black and white. Kwa hiyo ukiklik kwenye pure black and white tayari utaona hapo slide zako zote zile zimekuwa zina rangi mbili ambazo ni black and white. Ukija kwenye slide show kusema from beginning, aisha utaweza kuziona sasa slide zako. Kwa hiyo hapo sasa hizo ndo changes ambazo unaweza ukazifanya ukiwa sehemu ya view. Kwa hiyo sehemu ya view imetuwezesha, tumeona sehemu ya normal, tumeona sehemu ya slide sorter, pia tumeona sehemu ya notes page ambayo inatuwezesha kuongeza maelezo ya ziada, lakini pia tumeona sehemu ya slide show ambayo tunaweza tukaview presentation yetu baada ya kuifanyia mabadiliko. Sasa twende tuone, turudi kwenye normal view alafu tuje sehemu ya zoom. Sehemu ya zoom hii ambayo inatuwezesha sasa kuweza kuongeza ukubwa au muonekano wa slide yetu hapa. Kwa mfano tuko kwenye slide namba 1, pia sehemu ya zoom hapo uta left click, then unaweza ukachagua ni namba zipi ambazo unazitaka. Kwa mfano hapa nikisema nataka iwe 100 100, utakuja uta click okay, na utaweza kuona sasa huku tumekuwa na huku imeongezeka ukubwa. Lakini pia unaweza ukaongeza upande wa pili. Sasa kuongeza upande wa pili, turudishe kwanza ili tuseme fit to window, kija huku utairudisha itakuwa 33%, utaona imekuwa ni ndogo zaidi, lakini unaweza ukabadilisha ukasema 50%, utaona imekuwa ya wastani. Sasa tunataka tubadilishe hii size ya hii hapa, utakuja tena penyewe utasema zoom, afu utachagua sasa kama unataka ifit ya maisha hapa fit to window, tayari imesha fit kwenye window. Lakini ukitaka iongezeke ukubwa utasema labda unaweza ukasema ukubwa wake huwa ni 400%, utabonyeza sehemu ya 400% na utabonyeza okay, na unaweza ukaona sasa ilipokuwa kubwa hapa kiasi kwamba hata hauwezi ukaona sehemu nyingine vizuri mpaka uje sehemu ya kuscroll down ya kushusha chini ndo unaweza ukashuka sasa kwenye slide yako hii. Sasa kuirudisha unaweza ukaja hapa haraka haraka ukasema fit to window, tayari utakuwa slide yako imefiti kwenye window yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumejifunza sehemu ya 5 ya Microsoft PowerPoint. Endelea kufuatilia video inayofuata ambayo ni sehemu ya 6, utaangalia jinsi ya kuweka animation kwenye slide zetu. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa kuendelea kupata video mbalimbali za elimu juu ya kompyuta. Asante sana.